Huko nyuma huko watu walikuwa wanadhani kuna vitu haviwezekani hivi, lakini kama alivyosema Keisha, ukiweka malengo ukasema mimi kuna siku nitafanya jambo fulani, unaweza tu kufanya ukiweka dhamira tu. Siku moja niliwahi kwenda Ocean Road mdogo nikiwa na babangu, yeye hata pia hawezi kukumbuka, lakini hilo ilikuwa ndo siku hiyo niliweka dhamira, nilikuwa primary. Sasa wakawa wanagawa misaada kwa watu, watoto wenye ulemavu wa ngozi, mafuta, masweta. Na mimi nikataka ile akili ya kitoto. Babangu akanambia mimi nina uwezo wa kukununulia, hawa watoto wengine hawana uwezo wazazi wao, kwa hiyo wewe usichukue, mimi nitakununulia. Sasa nikatoa sema, naona kuna wazazi ambao hawana uwezo wa kununulia mtoto wake sweta au mafuta. Lakini niwaambie, mimi leo nawapa siri katika maisha yangu, na mke wangu yupo hapa, na wazazi wangu walionilea wapo na walonizaa. Sijawahi hata siku moja kutumia mafuta ya ngozi wanaotumia watu wenye albinism. Sijawahi. Napakaa mafuta wanaopakaa mtu mwingine yote wa kawaida, lotion zangu za kawaida. Na mimi kwa sababu mtu wa mbwembwe napaka zile zile mnazopaka nyinyi watu wa mbwembwe. Na siku moja nikamuuliza daktari, kwa nini mimi sipati dots? Kwa nini? Akaniambia hizi ngozi za watu wenye albinism zina viwango, zinatofautiana viwango. Kwa hiyo ngozi yako ilivyo ni kama ya mtu ambaye sio mwenye albinism. Sababu mimi nilikuwa nacheza mpira kama mchezaji mtu mwingine tu, napambana kweli kweli, alafu mimi nilikuwa mbishi uwanjani. Saidi Tuli nimecheza naye, anafahamu, atakuwa shahidi. Kwani mchezaji mzuri kweli kweli na mpambanaji, mimi sio mchezaji dhaifu. Lakini sichuniki wala nini, nacheza na wakati wa jua. Zamani kama mlokuwepo, mechi zilikuwa zinaanza saa 8 Saidi, unakumbuka? National Stadium. 8 mchana kabla mechi za ligi tunaanza sisi watoto. Tunacheza pale na timu yetu Mwalimu Mzirai. 8 mchana anacheza wakati wa jua kali. Sikupata shida hiyo ya matatizo ya ngozi. Lakini nikafikiri, nikaona wenzangu wengi wanaathirika na matatizo ya ngozi. Sasa nikasema kuna siku mimi nitasaidia hii jamii. Sikuipata hiyo fursa. Siku mbili hizi mitandaoni naona maneno nitumie si. Ni kweli kila jambo lazima lije na wakati wake. Sasa bana, unajua sasa hivi Haji unatumia hivi kweli. Aisi hata kulisema linanipata. Ni hivi. Nilipoweka dhamira ile, nilikuwa lazima nitafute mahali pa kuifanyia. Simba nilipoenda kufanya kazi, waliponiambia bwana njoo ufanye kazi hii, ni watu special sana. Wajumbe wale wa kamati ya utendaji na bodi ya wakurugenzi waliponiambia njoo ufanye hapa, nikamwambia mama yangu, nilimpigia simu, bwana naenda kufanya kazi Simba, wameniambia nikafanye kazi ya usemaji. Akaambia nenda wewe, si Simba, si mpenzi wa Simba. Lakini bana nikawa na hofu mkataba wao hizi vilabu vyetu hivi. Akaambia we nenda, tumia fursa, Simba ni kubwa, ka prove what wrong vile walivyokuwa wakikuchukulia. Yale maneno ya mama nakumbuka, ilikuwa siku ya Ijumaa tena, nataka kuswali Ijumaa. Hata mama mwenyewe hawezi kukumbuka. 2015 ilikuwa nadhani February, March au March. Nikachukua. Kaanza kazi, tumepambana, tumekwenda vizuri sana. Kwa hiyo nikapata jina, jina likaongezeka kubwa. Wengine wanasema nimeitumia sana Simba. Makeleo unaambie Somo Ngitu kaitumia sana Nipashe kufanya mambo yake. Yaani mtu unaambiwa kwamba fulani unaitumia sana au mkuu wa mkoa akaitumia sana Dar es Salaam fa kazi yake. Baki ndio hiyo. Sasa si ndio kazi anapofanyia watu watamjulia wapi?
Ambia bwana unaitumia sana Simba mpaka sasa hivi unaanzisha perfume. Na mchezaji wetu anaitwa Kichuya na bodaboda kama 70 hivi. Kwa hiyo leo ambiwa ametumia sana Simba kutengeneza bodaboda. Kwa hiyo unataka awe na njaa, sio? Kwa hiyo nilipopata hii fursa nimeitumia effectively. Lakini nimeitumia sio kujinufaisha. Rais wa Simba nimefanya naye kazi, shahidi. Sijawahi kula senti 5 nyekundu ya Simba, sijawahi. Yani ya ujanja ujanja ninachokusudia, zaidi ya haki zangu zile za kawaida. Kwa hiyo isitokee mtu hivi akanifanya kama maana labda kuna watu wanaona mimi kufanya hili ni jambo, kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo jamani, mimi nataka niwe maskini. Mimi baba yangu alikuwa maarufu kuliko umaarufu nilopata mimi. Mlikuwa mnakumbuka nyimbo Sunday na mpira, Sunday na mpira, kashuti go. Legend mkubwa, amecheza Europe, amecheza America. Yule pale kompyuta. Leo baba yangu ili atambulike anaitwa baba yake Haji Manara. Wakati alikuwa maarufu sana. Umaarufu unaenda unapita. Sasa hapa mimi Simba hii kazi, kuna siku atakuja wenzangu kunipokea, lakini na mimi si lazima nijitengenezee mazingira ya kesho. Ndio maisha. Ndio maisha. Mimi nashukuru viongozi wa Simba kwa kuniunga mkono na kunielewa dhamira yangu. Sasa moja ya kitu ambacho ningetaka kiwe special sana, na kusudia huko mbele ya safari, nirudi pale kwenye ngozi, kutengeneza lotions maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Changamoto ni kubwa. Mimi navaa fulana, wengine hawawezi. Mimi muda mrefu natembea bila mahate, wengine hawawezi. Mimi nimepata madhara kweli ya macho, lakini si kwa sababu ya albinism. Ilitokea tu nimelala asubuhi, nimeamka, nikaanza nikakumbuka, nikaenda India kutibiwa huko. Wengine wana matatizo makubwa ya macho. Lazima nisaidie jamii yangu. Lazima. Lazima hawa watu wenzetu wengine wana shida kubwa. Mimi nimeumbwa albino, nimepata umaarufu huu, kwa nini nisirudi? Halafu jamani, mtu anakuja kuniambia niahirishe jambo kubwa kama hili. Kwa sababu tu jana tumelose. Mimi leo nimeongea na rais wangu Salim, akaambia na go. Nenda. Endelea. Nimeongea na mwekezaji wetu Mohamed Dewji ambaye kwa bahati mbaya alikuwa hawepo, lakini kwa safari kanambia nenda go. Nimeongea na CEO wa Simba Magori, nenda go. Rafiki yangu mkubwa, kaka yangu Mheshimiwa Zungu mbunge wa Ilala, jana aliniambia vitu, akanambia hivi, ukiwasikiliza watu yako hayataenda. Yaani yako itasimama tu. Juzi nilikuwa pata bahati nilimtembelea waziri mkuu, nikamuomba aje atufungulie hii. Bahati mbaya mnafahamu bunge linaanza wiki hii. Akanambia dharura yake, lakini akasema nitatuma waziri wangu, na kweli amefanya hivyo. Aliniambia hili jambo unaenda kulifanya la awareness. Sasa mimi sizungumzi sende kupeleka, msije mkasema mtu hatafuta hela za hapana, hapana. Mimi nataka awareness ndugu zangu. Sitaki kulirudia. Awareness ndugu zangu, awareness. Hakuna, hakuna, hakuna. Mimi sijui nisemeje, labda mnielewe. Kokote ninapoenda, kokote, hakuna mahali mimi nimeambiwa huyu albino 00. Hata Kenya hawa watu, Uganda, Tanzania haijawahi kutokea. Yaani mimi nikatoka nyumbani kwangu Mikocheni, nikasema naenda mjini, nikashusha kioo cha gari nikakosa kuitwa hilo jina. Haijawahi. Haijawahi. Toka nzaliwe. Hebu imagine toka uzaliwe unaitwa tu, unaitwa. Kwa hiyo nikasema kuna shida gani? Shida ni kuwapa watu elimu waelewe. Unajua unapomharasi hivyo mtu unamfanya anajisikia mnyonge mpaka unakuwa sugu. Yaani mimi nisipoitwa hivyo kwa siku 00 kama naona leo sijalala vizuri. Sasa unakuwa sugu. Sasa watu wengine hawawezi kuvumilia. Sio watu wote wenye ngozi ngumu kama Haji. Sio watu wote. Sio watu wote wenye ngozi ngumu kama Keisha. Sio watu wote. Tuwasaidie. Kwa hiyo nataka kutoa elimu tu kwa Watanzania waanze kufikiria kwamba na albino ni mtu ambaye hatakiwi kunyanyapaliwa.
Takiwi hata kidogo. Na sio kwamba unaumbwa hivi. Kwenye Uislamu kule Sheikh hata nikosoa. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'anul Karim, laqad khalaqal insan fi ahsani taqwim. Muumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Mwenyezi Mungu wote ametumba sawa tu. Tunatofautiana umrefu, mweupe, mzuri, mweusi, nini. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, lakini niwakaribishe wote, mmeniunga mkono, nimefarijika sana ujio wenu, kwangu ni heshima. Lakini nisiache kuwashukuru wenzangu wa Azam TV. Hawa lazima niwape hongera maalum. Wameielezea hii, wamefanya kazi kubwa kuitangaza foundation yangu bila malipo. Bila malipo, hata senti tano, hata senti tano. Mpaka kuna wakati najiuliza mimi ni nani mpaka napewa heshima hii. Bila malipo kabisa. Tangazo moja la kama hili kufanya ile promo is a lot of money. Ningetoa bili pale milioni 80, milioni 70. Lakini wenzangu wametoa tu matangazo bure. Na Klaus juzi kaka Kusaga akaniambia lete matangazo yako tutarusha bure. Mimi ni nani? EFM ndugu yangu Majizo akaniambia tutarusha bure. Mimi ni nani? Lakini kwa sababu ni jambo la watu. Wamefanya hivi kwa sababu ni jambo la watu. Nitatoka, nitazunguka bila kujali yanayosemwa nyuma. Sitarudi nyuma. Sitarudi. Nikirudi nyuma nimwafurahisha wanaonipinga. Siwezi kumfurahisha wanaonipinga. Nitakwenda mbele, taasisi itasimama. Lakini nipende leo nitumie fursa hii kumtangaza Zamaradi ndiyo makamu mwenyekiti wa taasisi yangu. Ni mdogo wangu ambaye nikiwa na jambo kubwa nampigia simu, Zama nimekwama, naumia, kuna jambo linanisonga. Zama ana kauyanga yanga hivi. Ingawa hapendi sana mpira, lakini ana kauyanga yanga, si kila sehemu anakipata wapi. Lakini ananisaidia sana katika mawazo. Kwa hiyo nimedhani yeye atanisaidia kuendelea huko mbele kwa ajili ya kuimarisha hii taasisi ambayo tunamalizia mchakato wake wa kuisajili. Lakini katika taasisi hii wale founder members ni Bwana Abdul Kadir ambaye ni partner wangu, kakaangu Faraj Asas, lakini na my brand manager Bi Beatrice Ndungu ambaye yeye anafanya kazi kubwa sana ya kuibrand kitu kinachoitwa Haji Manara. Unajua wakati mwingine hivi ukikaa peke yako bila kuwa na team management nzuri mambo hayaendi. Nishauriwa mimi na watu wengi, tafuta watu sasa wa kumanage, hivi hivi utakuwa uwezi. Kwa hiyo nikatafuta management nzuri, nafanya kazi kubwa, imenipatia products nyingi nazitangaza na inanipatia riski. Mtoto wangu anataka kusoma, wazazi wangu wanataka wakinipigia simu nacho kitu, na mimi nataka nivae vizuri, na mimi nataka nile vizuri. Kwa hiyo nishukuru management yangu inafanya kazi, lakini niwashukuru ndugu zangu, kaka zangu wa KT, tumekuwa pamoja, mmenistiri sana wale wakati naumwa macho, mama yangu anajua, mkuu wa mkoa, hawa wakati naumwa macho walibeba jukumu pale, wale wakasema sisi kwa kushirikiana na familia tutahakikisha Haji anapona. Ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni kipofu kabisa. It cost karibu dola nani yupo hapo? Karibu dola 21,000 kuninusuru macho yangu India. Kwa sehemu kubwa sana wale walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha mimi napona, watu wangu wa KT. Wakati fulani huwa wanataniwa na watu wa Yanga, tulikunusuru wewe upone. Huwa anacheka kweli. Unajua aliniletea Jerry Muro milioni 1, akabana hii sisi tumechanga. Of course ni hela nyingi, sisemi na idharau, lakini inavyosemwa kama wao ndio walitoa hela ya kuniponyesha hivi. Basi huwa anacheka sema, lakini ndio utani wa Yanga na Simba. Na niwakaribishe tena, karibuni, mjisikie mko nyumbani. Mapungufu yoyote atakayojitokeza basi ndio mwanzo, tumeanza. Kwa hiyo niachukulie kwamba hizo ni changamoto ndogo, na naomba tena muendelee kuniunga mkono, na mimi nawaahidi nitaendelea na taasisi yangu, nitaendelea na uzinduzi na perfume yangu, lakini mimi ni Simba na nitaendelea kufanya kazi Simba kwa muda wangu wote.
Mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowaambia viongozi wa Simba huyu sasa basi, lakini kwa hivi sasa sifiki. Mimi Simba iko kwenye damu. Yaani hata leo Simba nikiondoka siwezi kuiacha. Babangu anajua na mamangu. Kwa sababu kwa mdogo nashika mawe, nakaa mtaa Jangwani pale. Wakipita watu wa Yanga, Yanga imeshinda, nakaa na mawe yangu. Naanza kupopoa. Utotoni na miaka 6 7. Yanga wakishinda wanapita mchaka mchaka, zamani kwa mambo ya mchaka mchaka. Na nikaua. Sasa ile mimi nakaa na mawe yangu. Kwa hiyo mimi ni Simba, nitabaki hivyo Simba, nitaendelea kuitumikia Simba mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoaminisha au atakapoambia viongozi sasa basi, siwezi kuacha. Na nawashukuru sana Simba, nyinyi Simba mmenifanya leo mimi nisimame hapa. Hayo yanaandikwa mitandaoni yaache tu. Mambo ya mitandaoni yanaandikwa na kufa tu. Hamna jambo la mitandaoni likadumu. Kwa hiyo mimi don't care, lakini niwaambie nawashukuru sana viongozi, mmenipa heshima kubwa, mmenithamini, tumeshirikiana, tulikuwepo wakati wa shida, tumehangaika wote, tukifungwa tuko wote, tukishinda tuko wote, jua na mvua tuko wote. Kwa kipekee sana nawashukuru sana viongozi wa Simba, nawashukuru sana wanachama wa Simba, nawashukuru sana washabiki wa Simba, mmenifanya niwe hapa. Asanteni sana, nisiongee sana. Mimi ukinipa hii kitu nimekumaliza. Asante sana, shukrani sana.